Tena soko kuu la Voi hatimaye limefunguliwa baada ya kufungwa kwa muda mrefu kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa korona. Wachuuzi wamefurahishwa na hatua hiyo, kwani kwa muda wa miezi 5 hawajaweza kutekeleza shughuli na kupata mapato. Wachuuzi wengi wamejiandaa kwa shughuli za kila aina, lakini wote wanahitajika kuhakikisha wanazingatia masharti ya kukaa umbali wa mita 1 na kuhakikisha usafi katika soko hilo. Hata hivyo, licha ya furaha yao na matumaini kuwa kufunguliwa kwa soko hilo kutaimarisha maisha yao, baadhi yao wanalalama kuwa nafasi sokoni haitoshi kutokana na masharti yaliyowekwa. Soko hilo litaanza shughuli zake rasmi wiki ijayo.
Tulifanya bidii tukatimiza masharti karibu yote. Tukawa sasa badala kuweka vyakula chini, kuuzia chini, tukatengeneza meza. So kila muuzaji anauza chakula juu ya meza. Alafu tukahakikisha pia kuna sehemu nyingi za kuoshea mikono na sanitizers na sabuni, vyoo viko sawa.
Tumefunga muda mrefu na saa hizi vile tumefunguliwa soko, kwanza ni shukrani, tunamwambia Mungu ni asante. Na upande wa mahali tumetengewa kama eneo ya kuuzia manguo ni kuwa taa, security iko kwa upande wa mboga. Kwa hivyo upande wa manguo tunahitaji hizi taa ziweze kuwaka, hizi za huku chini haziwaki. Kwa hivyo tunaomba gavana kama anaweza shughulikia hizi taa mbili hapa nyuma, ndio at least hata si wamama wa manguo tukiuza at least tuwe na ile access ya masaa, hata ukichelewa baadaye unaweza kuuza nguo zako kwa sababu kutakuwa na mwangaza.
Tumefurahia sana manake tunaona bidhaa zitakuwa afadhali, na tulikuwa na maloni hata tumeshindwa kulipa, lakini sasa tunashukuru kwa hili soko la wholesale limefunguliwa, tutaweza kulipa hata maloni yetu.